So ladies and gentlemen, kama unavyojua leo tarehe 7 mwezi wa 7 ni Sabasaba ambayo imesifiwa sana nchini Kenya 254, ambapo jamaa zetu za Gen Z wameweza kujitoa mhanga kuingia barabarani kwa minajili ya maandamano. Nimejitahidi sana kutafuta yule ambaye ni kiongozi wa Gen Z ndani ya Kilifi County, ambapo wenyewe wanamuita youth leader. Nataka ajitambulishe mwenyewe, alafu tumkandamize na maswali ambayo yanamhusu yeye mwenyewe kuhusiana na mpango mzima huu wa maandamano ambao unaendelea Kenya leo 254. Karibu sana brother.
Asante sana.
Jitambulishe tu kwa jina lako na utuambie wewe kazi yako ni gani kwa Kilifi County pamoja na kwenye serikali ya William Samoei Ruto.
Kwa majina naitwa McGowan Sebastian, mimi ndio youth leader wa UDA Kilifi County.
Na so far so good, I'm very much sure kwamba unajua wazi kabisa kitu gani kinaendelea nchini Kenya leo tarehe 7 mwezi wa 7. Ni wewe kama youth leader wa Kilifi County, ni kitu gani ambacho umefanya kuelezea yani wale mayouths ama ma Gen Z ili waepukane na haya maandamano ama waendelee kufanya haya maandamano? What have you done yani?
First, we understand that maandamano is a constitutional right. And in fact, it's a very powerful tool that gives people the way on how they're going to give out their frustration and expressions in everything that they do.
Okay.
But what I've always urged the youths, huh? Kama tunafanya maandamano, maandamano yawe maandamano ya amani, na we always want to, at the end game should be dialogue.
Do you believe that nchini Kenya as sasa venye tumefikia, kuna time tunaweza tukapata maandamano ambayo yatakuwa ya amani peke yake, ya kusiwe na fujo, kusiwe na uvurujaji wa mali? Is it possible sasa nchini Kenya?
Kwa sasa wajua maandamano yametekwa nyara na wahuni kibao.
Naam.
Alafu unajua saizi kila mtu anataka kuonyesha na ubabe kwa siasa.
Okay.
Kuna wale ambao wako kwa opposition side na kuna hawa ambao wanasema sasa sisi ni maGen Z na tunataka kufanya hivi. Lakini iwapo wakati wa awali ilipoanza Gen Z walikuwa wameanza vizuri, lakini hawa wanasiasa wengine wa kuingilia kati kuleta wahuni na haya maneno yote, ndio maana tunaona saizi maandamano ya saizi hayaendi vile inavyopaswa kuwa.
Naam. Na wewe kama youth leader sasa, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia ma youths kulingana venye ambapo kuko, kwa sababu tumeona most of the youths sasa wanauliwa just because wanaenda kwa maandamano. Hatutaki kujua kama wanaenda wenyewe kupenda kwao ama kutumwa wametumwa. What have you done ama what are you planning to do so that next time kukiwa na maandamano watu wakate kuenda, ama endapo wataenda, safeness yake ama safeness wao kuwa safe itakuwa vipi? Wewe kama youth leader sasa.
One, I normally talk to my youth, especially from Kilifi, the ones that I meet. I do tell them it's very important to have dialogue with these politicians and the leaders that are in place right now.
But how, I'm sorry to cut you short, lakini vipi mtu atakuwa na dialogue na mtu ambaye hata kumwona yeye ni balaa? Because mimi kukupata wewe mwenyewe tayari kwa balaa hapa, nikutafuta since last week, 2 weeks. Sasa vipi mtu atakuwa rahisi kumpata yule ambaye atasema sasa tunampata ndio tufanye dialogue? Kwa sababu Gen Z, they are Gen Z as we know. Sasa ile time mpaka wampate Ruto ama wakupate wewe ama wapate mtu mwingine, where is that time? Ama how is it possible yani?
You know, there are many channels in how you're going to get these leaders. Unaweza pata through social media, unaweza pata kwa interview kama hizi. Naona.
Si rahisi bro, si rahisi. I don't think it's sidhani you guys, you have to write something on the comment there kama it's it possible sahi that youth wasiende kwa maandamano ama youth wasitoke kwa street, waelekeze shida zao ambazo wako nazo moyoni mwao ambao wanataka kuambia. Yani you know that Gen Z wana vitu vyao ambavyo vinawauma ambavyo wanataka kuambia serikali ya kwamba hatutaki hivi na hivi na hivi na tunataka hivi na hivi na hivi. Watawapata wapi ndo waelezee hizi shida? That is my question. Where are they going to get you leaders ili waelezea kwamba tuko na hivi na hivi na hivi na hivi? Vilio vyote ambao wamevililia, ni kilio gani hata kimoja ambacho kimeweza kufanywa mpaka sasa hivi?
Unajua, in fact mimi huwa naongea nasema in leadership, especially sisi youth, we need to have a policy where that you're going to create space for the young people to sit at the table.
No.
Na unajua reason as to why tunapata hizi shida zote ni kwa sababu the youth don't have a place at the table. But at least we've seen the president has started doing something about it. We can see we have a PS from Kilifi County by the name Fikirini Jacobs.
Okay, yeah.
Amewekwa kwa position ya youths. Unaona? Sasa we can use channels to get through Fikirini, and through Fikirini we can get the platform and whereby we can talk to the president, we can talk to the leaders. There are many ways, there are many ways. Najua watu husema ni vigumu kupata leader huyu ama kupata kiongozi huyu mwanasiasa, lakini channels ziko, na the more we push, the more we try to find those channels kama On radios, on interviews and everything. I think at the end of the day hata hao wanasiasa watakutafuta wenyewe, lakini kwangu mimi binafsi nasema kwa sasa, sisemi maandamano haifai. Maandamano in fact it's a constitutional right kama nilivyosema awali, lakini kwa sasa yametekwa nyara na the only solution saizi ni kurudi nyuma, tuangalie wapi tulikosea na wapi tunaweza rekebisha, tuangalie ni channel gani tunaweza tumia ili tuwafikie hawa wenye wako huko mbele, ndivyo tuweze kukaa kwa meza moja na kuongea.
No. Nikuulize McGowan, umetuambia unaitwa McGowan, youth leader kutoka Kilifi County. Ukiangalia vile ambavyo maisha iko sahihi kwa mayouths ambao wako Kilifi County, je, waona kambe kama kuna taswira nzuri ya William Samoei Ruto sahihi as you are talking, ama sahihi ambao tunaendelea kuongea na maandamano yote ya kwamba William Samoei Ruto amefanya kitu ambacho ni bora, amefanya vile ambavyo watu walikuwa wanategemea yeye akiingia atafanya, amefanya chochote ambacho kinamstahilisha au asifiwe mpaka sasa hivi?
Unajua kuna kitu kimoja ambao sisi tunaangalia, tukiangalia popularity ya rais wetu especially kwa mayouths haiko kusema ukweli, lakini what we are targeting and what we are focused ni ile ahadi aliyoweka aliposema ataingia kwa uongozi, na as we can see kuna vitu vinafanyika, digital platforms na mengineyo
Kitu gani hicho? Sure, true. No. Hebu tupe ahadi kama tatu ambazo William Samoei Ruto aliziweka ambazo amezitimiza sahihi. Yaani only three. Alafu mimi nitakupa tatu ambazo aliziweka ambazo hazijatimizwa.
hajatimizwa.
Just only three.
Mimi sana sana nitaongea kuhusu alipoongea kuhusu hii inaitwa affordable housing, na tunaona affordable housing imeanza kujengwa Nairobi, kuna nyingine kwa hapa Tezo kwetu kabisa hapa.
Affordable housing, yeah. Nairobi tuliona moja ilifunguliwa. Naam.
Na unajua affordable housing watu hawaelewi, lakini Brazil ilianza hivyo, na ukiona economy ya Brazil saizi imefika juu.
Kilifi County that is. Okay.
You know, with affordable housing how it comes ama how it goes by, the moment nyumba zimeisha, tuko kama Tezo pale, nyumba ina occupy tuseme 1000 to 2000 people, watu watakuja wata occupy ile nyumba zote, population itakuwa ime increase. Population iki increase, watahitaji chakula, watahitaji mavazi, watahitaji shule. Sasa hapo utapata watu watakuja kuinvest more because of the people that are there. You will see the mama mboga watakuwa watu wanakuja kununua mboga pale. Utaona mwingine atainvest aweke duka lake la kama ni unaelewa?
Magonda ukatisha kwa affordable housing ni kizungu. Kiswahili kama sikosei, affordable housing inamaanisha kwamba nyumba za nafuu, right? Yaani nyumba ambazo mtu atalipia rent kwa pesa nafuu.
Kabisa.
Hebu niambie zile pesa ambazo mtu anafaa alipie mpaka achukue ile nyumba. It's million, something like million or 600,000. How can we call that affordable? Seriously.
Unajua
Because ile Nairobi niliangalia, those people were supposed to pay almost 600,000. Ndio ile nyumba waimiliki iko yao. We cannot call that one affordable. Tukubaliane tu hapo. We cannot call that because affordable ni ile ambayo ni pesa ambayo ni nafuu. Yani mimi sijiwezi because I need affordable housing, nifanyiwe nyumba ambayo itakuwa ni ya nafuu kwangu, ambayo nitakuwa na uwezo wa kulipa ile nyumba kwa nafuu because it's affordable, sponsored by the government through my tax. But that's
Unajua kule ng'ambo kuna kitu pia wanaita kama mortgage.
no. Good.
Ile unalipa mdogo mdogo, lipa mdogo mdogo, ikifika wakati fulani nyumba inakuwa yako.
Okay.
That is the same implementation that has been used in Kenya. Hakuna mtu atakuja mahali akujengee nyumba out of nowhere akwambia ingia kwa nyumba uchukue, lakini umejengewa nyumba, an executive house that in a normal basis ungekuwa unalipa pengine 15 to 20,000, hapa unalipa pengine 5,000 to 4,000 na unalipa mdogo mdogo, inakatwa kwa kama either mshahara wako ama kama ni
Okay. So nilipa mdogo mdogo kama simu za lipa mdogo.
unaona, lakini ipo wakati itafika.
Okay, tupe ingine ambayo alipromise na sasa amefanya William Samoei Ruto. Because pia tutakubaliana kwamba hii affordable housing ni kitu ambacho pia hata Ruto pia, not Ruto but I mean Uhuru Muigai Kenyatta alianzisha pia, if I'm not wrong. But tupe ingine ambayo aliweka yeye na sasa amefanyisha.
Tunaona tuliongelea mambo ya fertilizers. Alisema kuwa wakulima wote watapata mafertilizers, na unaona saa hizi fertilizers zimeshuka, bei zimeshuka za fertilizers, na kila mkulima kwa kila kona ya nchi ya Kenya amepata fertilizers,
Anapata fertilizer. Okay, I've not followed up that one. Bado sijafuatilia sana vile na siwezi nikasema it's true or false. But you guys are going to comment down there if that is true or false. Na je, kila mkulima kweli sasa tunaongea anapata fertilizer bure? Fertilizer bure ama fertilizer bei ya chini?
bei ya chini, bei ya nafuu.
Bei ya chini. Ehe, ya tatu ya mwisho.
Ya tatu tunaweza ongea mambo na digital platforms.
Digital platform. Hapo hata usiongee.
Unaona
Hapo bro,
hapo nimekugusa hapo.
Do you know that William Samoei Ruto alipoingia kwenye urais ama alipoingia kwenye kiti, wale ambao wanafanya kazi kwenye digital platforms as the content creators watakwambia kwamba since William Samoei Ruto take over na hizi financial bill zake zimeingia, they are being deducted a lot of money just because of tax ambayo wenyewe tayari wanailipa ushuru, lakini digital platform zao zikiwalipa, kuna pesa fulani ambayo inakatwa ushuru mkubwa sana, almost 10 plus percent. Ruto anachukua hiyo pesa. So sidhani kama kwenye digital platform watu wanafahamu ongelea. Anyway, acha tukusikilize. How has William Samoei Ruto amesaidia vipi kwenye digital platform? Tusikize pia.
Unaona tumepata platform ya kuwa content creators, they can get paid after doing their content on the internet. Na tunaona Lakini saizi imekuwa emphasized, imekuwa improved more.
It has been there before. No, it has already been there, oh, before even Ruto came. Tena walikuwa wanalipwa vizuri, imagine. They used to be paid a lot of money. Na hata ile tax walikuwa wanakatwa ni kidogo sana. Si sasa hii, sasa amekuja ua.
Hajakuja kuwa kitu.
Okay, tell me kitu ambacho Ruto amefanya kwenye digital platform ambao sasa hivi watu wanasherehekea, because sijui si mambo ya payment, no.
You've seen the president has gone, stretched his hand mpaka amefika mpaka akaongea na CEO wa Facebook.
Wa Facebook.
Ame indulge into many sponsors and many people that are involved in the digital platform. Lakini hiyo tutaongelea vizuri, I'll do more research on that.
Ndio kuna kuja kanambia watu wa UDA karibu watu walifundishwa uongo na baba. So William Samoei tena akaongea na yule jamaa wa Facebook yule, tu nani jamaa wa Facebook yule?
Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg. Sasa alienda akaongea naye ili mradi hata nikuja nikaona ingine pia alimwongea na watu wa TikTok pia, sijui nini, story zote hizo.
Hiyo platform iweze kupewa kwa Wakenya, at least Wakenya pia wakifanya mambo yao iwe inaweza generate pesa so that those people that are involved in digital platform.
But I'm very much sure that all the content creators wakiona hino video, wakikuona wewe unamtetea Ruto kwa minajili ya content creating, ya kwamba they get paid more than whatever they used to get during Kibaki, Ruto, Kibaki na the other presidents, I'm very much sure ya kwamba watakuandama kwa sababu sasa content creators, they get little money compared to hizo ambazo zilipita. That's reality. Let's talk about police brutality. Nikupeleke hapo vile ambavyo polisi ambao wanaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu William Samoei Ruto ambao ndio bosi wako wa UDA, vile ambavyo wana treat youths ambao wewe ndio unaoongoza sasa hivi. Talk about it.
Well, I don't approve police brutality kwa sababu the police are supposed to protect the youths or the citizens. Na mimi na emphasize kwa kitu kimoja. Nilisema awali pale maandamano yametekwa nyara. Kwa sababu hakuna Gen Z kama ninavyojua ataenda atukane askari, amtukane matusi ambayo hata yatagusa moyo. Wale ni binadamu. Unaona? Wana hisia. We don't provoke them so that they can react, so that tuseme Ruto ni mbaya, polisi wanatuchapa. Lakini wanafaa pia polisi pia, sitawatetea sana, lakini kwa sababu pia hao wanafaa pia wajue vile watakavyo deal na wananchi.
Because they went to training, walienda training, si ndio?
Yes. And I think
And walijua training, I'm sure walifundishwa pia kwamba they are going to deal with such people.
the president should put more on how they're going to deal with these people psychologically. Maybe they hire people who are going to train them more in terms of how they deal with different types of people, kwa sababu wananchi ni tofauti. Wewe na mimi tuko tofauti. Vile wewe unavyoweza handle kitu na mimi ninavyo handle kitu ni very different.
Very different, sure.
Unaona? Lakini one thing I'll say is that kwa maskari wakuwe lenient on people, let them have peaceful protests. Na pia kwa wananchi wetu na vijana wetu, tusiende kuchokoza maaskari kwa sababu tunataka kuprove a point. Unajua wengine wanaenda kuchokoza askari kwa sababu wanataka wachukue TikTok wapate followers kule kwa TikTok. Naona, lakini sasa we need to respect them, we need to be very peaceful when you're doing our things. Wacha askari afanye kazi yake, wewe fanya kazi yako. And at the end of the day tunaona mambo yataenda sawa.
It's true, very true. So ladies and gentlemen, it's a good time that we had McGowan ambaye ni youth leader ndani ya Kilifi County, na tulikuwa tunataka kuzungumza tu kiasi kuhusiana na stories za maandamano hizi. And I do promise you guys that we are going to accumulate some questions from you so that we call him again hapa kwa KG Chipande ili maswali zaidi yaje kutoka kwenu, ambapo tutakuwa tuko live. I'm going to update you guys very soon. Can you tell them something so that we can close this chapter, please, bro?
Kile nitakwambia vijana, let us try to find our space in the table, kwa sababu we are today's leaders, We are tomorrow's leaders. Unajua kuna huu msemo inasema young people are tomorrow's leaders.
Leaders, yeah.
Mimi kwangu mimi huwa nasema leadership starts with now.
Sure.
We're taking action now.
True.
Let us take action now na pia tu avoid kutumika. Wakati huu tumefika, wanasiasa wengi wanataka kutumia vijana.
True.
Let us avoid that. Let us stay focused on what we aim for, the main goal.
True.
Sina mengi ya kusema, lakini angalau kidogo.
You have spoke something. Welcome so much, bro. Next time hapa ni nyumbani.
Nashukuru, asante sana.